Wawili wameteketea hadi kufa ambao ni watoto katika mtaa wa Umoja hapa Nairobi, huku ikidaiwa kwamba moto huo ulisababishwa na stovu. Inadaiwa kuwa mmiliki wa nyumba hiyo alifunga nyumba na kwenda dukani kununua maziwa. Saida Swaleh anaarifu.
Vimebaki vipande hivi vya mbao zilizochomeka na stovu hii inayodaiwa kuwa chanzo cha moto huu. Mabaki haya ndiyo ushahidi wa dhahiri kuwa ulikuwa ni moto mkubwa unaoripotiwa kuanza mwendo wa saa 12:30 asubuhi.
Mwenye nyumba alitoka kwenda kubuy maziwa, alikuwa ameacha watoi kwa nyumba. Sasa kurudi akapata watoi wamefunga kwa nyumba na kuna moto, akascream, "Watoto wangu!"
Majirani waliojitokeza kujaribu kuokoa chochote kilichosalia, lakini walikuwa wamechelewa. Watoto wawili waliokuwemo ndani ya nyumba, mmoja mwenye umri wa miaka 5 na wa pili mwaka 1, waliteketea.
So kugonga gonga, I think watoto hata walikuwa washa nini hiyo oxygen hiyo walishakufa. Hiyo carbon dioxide walishafanya wakakufa. So amejaribu, so the next thing anaona ndio hiyo nduru alianza sasa.
Wengi wakiuliza ni vipi stovu inaweza kulipuka na kuteketeza nyumba hadi hakuna kilichoangalilika na kusababisha hasara ya aina hii, yakiwemo maisha ya watoto wawili.
Ni uchungu sana kupoteza watoto wawili wadogo wadogo kabisa, malaika wa Mungu, na tutasimama nao mpaka wakati wa mwisho.
Mzazi alisemekana kwenda dukani wakati wa mkasa hakuwepo kuzungumza nasi. Aidha, kwa majirani waliowajua walikuwa na uchungu mwingi na kujihesabu ni wenye kupatwa na msiba. Zimamoto pia ikipata lawama ya kuwasili baada ya moto kuzimwa. Saida Swaleh, KTN Leo.